Hatimaye Alikiba naye ametia neno juu ya mke wake, na hiyo yote ni kuhusiana na mjadala mzito ulioibuka mara tu baada ya mke wake kushare vitu kadha wa kadha kupitia kwenye Insta story yake ambavyo viliaminisha watu kabisa kwamba kwa sasa Amina na Alikiba hawako pamoja, huku Amina akionekana kama akifurahia maisha ya uhuru ama akifurahia kwa muda huu, kwa sababu amekuwa akipambana muda mrefu kweli kweli, licha ya kwamba pengine Alikiba alikuwa anaomba msamaha ama ndugu zake wa karibu alikuwa anamwambia msamaha kwa Amina, Amina akawa anampa second chance, lakini ameona hapana, bora tu niondoke, yani bora tu niondoke, then maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya kuachana, kuachika ama kuachwa, unaelewa? Sasa mengi sana yalitokea, mengi sana yalizungumzwa, na kwa jinsi ambavyo Alikiba hapa kitu ambacho amekifanya, sidhani na tusitarajie kama hawa watu wanaweza wakarudiana tena, kwa sababu Alikiba ni mtu mkimya sana. Hata inapotokea swala lolote lile kwa kulisikia ama kwa kuona wenyewe wamelifanya mtandaoni, yani ni watu ambao wananyamaza kimya bila kutia neno kuhusiana na hilo. Lakini this time imekuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli, Amina kufanya vile, yeye mwenyewe amedhihirisha vile, lakini kwa upande mwingine Alikiba japokuwa sio kwa ile namna ya direct kabisa kwamba unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho amekimaanisha, lakini kutokana na hiki ambacho amekifanya moja kwa moja, hata kama ni mtoto akisikia tu kitu hiki hapa kinaimbwa, anajua kabisa hapa amemaanisha kitu fulani. Na ukijumlisha situation ambayo iliyoko sasa kuhusiana na ile issue ambayo mke wake alianzisha, unajua kabisa kwamba hapa Alikiba amezungumzia issue hii. Jamani, Alikiba amemchoka Amina na sasa hivi anakuambia bora aende, yani bora uende, anamwambia Amina bora uende. Can you imagine? Yani unamwambia mwanamke wako bora tu uende. Kwa hiyo ni kama amechoshwa hivi kwamba ni mwanamke gani ambaye si mwelewa, ni mwanamke gani ambaye si mvumilivu. Kwa kweli Amina kipindi cha kwanza alivyoolewa na Alikiba, wengi sana walifurahia wakasema hapa sasa tumepata wifi, hapa sasa tumepata shemeji, kwa sababu ni mwanamke mwenye stara zake, ni mwanamke ambaye si wa mitandao, ni mwanamke mvumilivu, mstahilimivu, mwanamke mzuri, mchapakazi. Ona alivyomzalia Alikiba watoto wazuri. Kwa wengi hawakutarajia kama mahusiano yao ama mapenzi yao ama ndoa yao ingeweza kuchukua muda mfupi kiasi hiki. Lakini hapo kati kulikuwa na misunderstanding nyingi sana, ups and down, na tukawa tunashuhudia walikwazana kama mara mbili hivi, wakaachana na wakarudiana. Hii hapa inaweza ikawa ni mara ya tatu ama mara ya nne tunashuhudia hili jambo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine Alikiba ameona jamani, ngoja tu ni kuache wewe uende. Lakini kutokana na kitu ambacho Alikiba amekifanya, huenda hata pia kuna shida kwa upande wa Amina. Yes, huenda kuna shida kwa sababu huyu Alikiba alichokifanya kupitia kwenye Snapchat yake, ameweza kushare clip ya ule wimbo wake wa Infidel. Infidel ni wimbo ambao jamani na kipande ambacho kinasikika hapo ni kile kipande cha bora uende. Yani anaimba Alikiba anakuambia nikuache wewe uende na mimi niende, tusiishi kizembe. Hiko ni kipande ambacho kinasikika Alikiba akijirekodi huku angepatanisha na picha yake hapo, lakini wimbo unaopigwa ni wimbo wake wa Infidel. Ni moja kati ya wimbo unaopatikana kwenye ile albamu yake bila shaka. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaelezea, ukijaribu kusikiliza kwa makini, ukiacha tu na hiki kipande cha ambacho tumekisikia hapo kwamba ni kuache wewe uende na mimi niende tusiishi kizembe, ni wimbo ambao maudhui yake ama namna ambavyo ulivyo unalenga watu wawili ambao walikuwa kwenye mahusiano alafu wakakwazana, kwamba yani hakuna haja ya kuendelea mimi na wewe. Ni wimbo ambao una maneno ya hivyo, yani kwamba Amina ni kama alimchoka hivi huyo mwanamke wake, na ni wimbo ambao ndo una hayo maneno ya kwamba bora uende nami niende, kwa sababu mwanzo wa picha huu wimbo na huu wimbo kuna maneno hapa yanasomeka kwamba kumbe ni laya, unaweza niacha mimi niuliwe na mabwana zako wewe, kumbe ni laya, unaweza niacha, bora nikuache wewe uende nami niende, tusiishi kizembe, niache mawenge, bora uende nami niende. Kondo hiko, yani kibwagizo ni hiko, yani bora nikuache wewe uende nami niende. Na huku mbele alikuwa kama anamshutumu huyu, yani kwamba ulikuja bana, nikajipongeza kwamba nimekupata mtu mrembo mzuri, lakini ndo hivyo mapenzi ndo yameisha, naona yamekwisha, lakini uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua.
Nilipungua sana, ninatubu, mnanicheka, ukanitawala moyo, ukauchukia bila aibu, ukanitesa, kumbe ni laya. Kwa hiyo ni kama namaanisha Bi Amina naye alikuwa na shida zake. Of course hii laya sijajua kama alikuwa na mchiti ama ni laya ya kwamba hakuwa na mapenzi ya kweli na yeye, ama si mvumilivu kivyo kama ambavyo alimfikiria. Lakini the main point hapa ni hii, Alikiba anamwambia Amina, bora uende nami niende, tusiishi kizembe, niache mawenge. Kwa hiyo ni kama huyu Alikiba amechoshwa na Bi Amina, na wengi kwenye comment this time naona kabisa si watu ambao wanamwombea tena msamaha Alikiba, ama si watu ambao wanamwonea huruma Amina. Unaona, yani ni kama nao pia tayari wameshachoka. Nakumbuka kwenye mwezi wa pili stories zile zilivyovuma kwamba Amina ameenda mahakamani kudai talaka ama kufungua kesi ya madai, anahitaji kuachana na mume wake huyu na kupewa talaka, lakini pia kila mwisho wa mwezi anahitaji apatiwe hela ya matumizi kiasi cha shilingi milioni 4. Ni kesi ambayo ilikuwa kule kwenye mahakama ya kadhi na Alikiba alipaswa kwenda kujibu hiyo kitu, lakini baadaye tukamwona Alikiba ameenda, tukujua mahakamani kumefanyika kitu gani, lakini bila shaka walisameheana. Ule muda watu wengi sana, ukipita kwenye page ya Amina unaona watu wengi sana walitumia muda ule kumwombea msamaha Alikiba. Watu wanamwambia Amina, msamehe kaka yetu, haturudia tena, 1 2 3. Kumbuka huyo ni msanii tu, mambo kama hayo lazima yawepo. Hivyo Amina akasamehe. Tukasikia mara ya pili tena Amina ameenda. Jamani, alienda Amina, unajua. Sasa huenda sasa hivi imeona tu mahakama, okay, ngoja tu tuwaache wao wenyewe waamue kama ni kukaa separate, ama ni kutengana ama ni vipi, lakini ndo hivyo wao wenyewe watajua wenyewe. Kwa Amina ndo hivyo, juzi kati akaposti hapo akaandika official free, yani ni rasmi kabisa yuko huru, lakini baadaye akaweka ile posti ni kama muda wake, yani ni zamu yake kwa sasa. Sasa sijui ni muda wake wa nini, kuwa huru ama kufanya nini. Kwa hiyo mambo ndo akaishia pale. Amini Alikiba kupitia Snapchat yake ndo ameposti wimbo wa Infidel, kipande kinachosema kwamba ni kuache we uende na mie niende, tusiishi kizembe, yani bora uende. Amina huyo anaambiwa hivyo, bora ni kuache we uende. Alikiba anamwambia Amina. Sasa mwanaume akishafikia stage hiyo ya kusalenda na kumwambia bora uende, jua kwamba hapo hakuna kitu ambacho kimebakia. Yani jua kwamba hapo hakuna chochote ambacho kitakachokurudisha wewe mwanamke. Yani mwanaume ni kama tayari ameshachokwa na wewe. Kwa hiyo ndo hivyo bana, mambo yanaendelea hayo. Wengi wanamwambia we Amina bana, mbona sasa hauna uvumilivu? Huyu hapa anasema na aende bwana huyu dada, naye uvumilivu hana, kila siku kutishia kumwacha King. Yani kwamba tu uvumilivu hana, kwa sababu kila siku anatishia tu kumwacha. Ukizingatia ni mtu ambaye anamfahamu, hata kabla kufunga naye ndoa alikuwa anajua ni mtu wa hivi, ni msanii, kwa lolote linaweza likatokea, inabidi hapa nijikane kweli kweli, yani inabidi nifumbe macho niyapotezee mengine. Sasa ndio hivyo, Amina ameona kama yale ambayo nilikuwa nafikiria si haya ambayo nayaona kwa sasa. Kwa hiyo utu na utulivu umemuishia Bi Amina jamani. Utu na utulivu umemuishia kabisa. Ameamua kukusanya virago vyake na kuondoka. Hatima ya watoto inajulikana, kwa sababu ndio hivyo tena, pesa za matunzo na kadhalika, bila shaka wameshamalizana hivyo. Lakini kutokana na huu ujumbe wa Alikiba ni kama anatuambia kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, na yeye amesalenda kwamba bora uende mama, bora uende na mimi niende, bora nikuache uende na mimi niende zangu, tusiishi kizembe, niache mawenge na kadhalika. Kwa ndo hivyo Amina ameambiwa bora tu aende, na huyu ni mume wake ndiye ambaye ame play wimbo huo. Ni wimbo ambao una ujumbe mzito kama nilivyokuambia awali. Mtazamo wako nini hapa? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.